Hawa ndio waliofanikiwa mafanikio ya Diamond Platnumz na Alikiba, unaambiwa mfalme na malkia wa Bongo Flava. Kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz, Alikiba, marehemu Sam wa Ukweli na wengine wengi, huwezi kuwaacha nyuma hawa watangazaji wawili, yani Dula Planet pamoja na Sauda Wirima, ambapo Dula Planet alikuwa akiongoza kipindi cha Planet Bongo pale East Africa Television Channel 5 kila Jumatano. Kupitia kipindi hicho watu wengi tuliweza kuwajua wasanii wengi wa Bongo Flava kiundani zaidi. Hivyo hivyo kwa Sauda Wirima kupitia kipindi chake cha Bongo Bonga Bongo na Star TV pale Star TV kila ifikapo mida ya saa 11, saa 1 usiku tulipata wasaa kuwatazama wasanii wetu wa Bongo Flava. Kwa upande wangu hawa wanapaswa kupewa heshima kubwa sana, maana miaka hiyo Bongo Flava ilikuwa inapata ushindani mkubwa mno kutoka kwa mziki wa taarabu halifichiki pembe la ng'ombe na mziki wa dansi ambao ulikuwa unafanywa na Ali Choki, Chaz Baba na wengine wengi, ila Sauda Wirima na Dula Planet walisimama kisawasawa na kupigania Bongo Flava ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ikishindana na miziki mingine ambayo ni taarabu, miziki ya dansi pamoja na miziki mingine ambayo ilikuwa inaongozwa na watu wengine. Kwa mujibu wa taarifa ambazo watu wengi wanazo ni kwamba Dula Planet pamoja na Sauda Wirima ndio ambao walichangia zaidi kuweza kuikuza Bongo Flava, lakini pia hata mafanikio walionayo Diamond Platnumz, Alikiba, marehemu Sam wa Ukweli na wasanii wengine yaliweza kuchangiwa na hawa watangazaji wawili kutokea kwenye vipindi vyao ambavyo vilikuwa vinakutanisha wao pamoja na mashabiki pamoja na wasanii hao, huku mashabiki na wapenzi wakiwa wanawaona live kabisa kwenye vipindi vyao. Lakini kwa cha ajabu mpaka sasa watangazaji hao hawapewi heshima kama ambavyo inatakiwa, kama inavyotakiwa au wanavyopewa heshima watu wengine ambao waliweza kufanya vizuri kwenye tasnia nyingine au kwenye mambo mengine. Kwa mjibu wa tafiti wa mambo wanadai kwamba Dula Planet pamoja na Sauda Wirima basi wana mchango mkubwa, hivyo itakuwa pewe heshima yake ambayo wangestahili kuheshimiwa na kukumbuka zaidi ni muziki wa Bongo Flava kwa kuukuza na kuweka kwenye mikono salama kama ilivyo kwa sasa. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.